Habari za muda huu kwanza. Awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari pamoja na vyombo vyenu ambao mmekuja wakati huu. Kama mwanataaluma mwenzenu nafahamu kwamba huu sio muda rafiki sana, wengine mngetakiwa kuwa kwenye ofisi zenu mkiandaa mambo kwa ajili ya vipindi vya jioni. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi mzima wa Simba nawashukuru kwa namna mlivyokuja kwa wingi kwenye hili tukio katika wakati ambao pengine sio rafiki sana kwenu. Lakini la pili, kabla tujaingia kwenye mada yetu ya leo, ninataka kutumia nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, CEO wa club Barbara Gonzalez pamoja na wanachama wote na washabiki wa Simba kutoa salamu za pole kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Inspector General Simon Sirro kutokana na tukio lilotokea jana ambako askari wetu wakiwa katika jitihada za kutetea maisha ya Tanzania walipoteza maisha. Najua Watanzania wengi wamesikitishwa na tatizo, na sisi kama Simba kwa kweli nimetumwa kutoa salamu za klabu kuhusiana na tukio hilo kubwa ambalo limetokea jana. Baada ya hapo, leo Simba inafanya tukio la kihistoria na la kipekee. Tunaingia kwenye kitu tunaita digital revolution. Leo tunafanya mapinduzi ya kidigitali. Na kabla sijakwambia lipi hasa ambalo tunataka kulifanya leo, jambo la kwanza labda turudi nyuma katika historia ya mambo haya ya mawasiliano na kila kitu. Tunafahamu dunia imepita katika nyakati nyingi. Kuna wakati zilikuwa zinaitwa zama za mawe, zilikuwepo zama za chuma, zama za viwanda. Hapa wakati huu ambako tuko muda huu kwenu, hizi ni zama ambazo zinajulikana kwa jina la zama za taarifa, information era. Na katika zama za taarifa hakuna jambo lenye thamani, hakuna jambo la muhimu kama taarifa. Ndio maana kuna msemo wanasema information is power. Yule ambaye ana taarifa zote nzuri na za wakati mwafaka anakuwa ana mamlaka na uwezo kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo Simba tumeamua kuwa klabu ya kwanza Tanzania kutumia fursa hii ya kihistoria, fursa hii ya aina yake kuweza kwenda katika dunia ambayo ipo. Kwa hiyo leo natumia nafasi hii kwa niaba ya wana Simba kutangaza kwamba leo tunazindua kitu kinaitwa Simba App. Simba App ni jukwaa la kidigitali ambalo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wanachama na washabiki wa Simba wanapata taarifa wanazozitaka kwa wakati, taarifa sahihi na taarifa ambazo zinawafanya wazidi kuwa karibu na klabu yao. Uongozi wa Simba unafahamu kwamba klabu ya soka ya Simba ni klabu ya wanachama, klabu ya washabiki ambao wana kiu ya kupata taarifa kwa haraka, kwa wakati na zenye manufaa. Lakini katika dunia ambayo tunayo sasa, ishu kubwa sio tu kuwa na taarifa, lakini taarifa pia za klabu ni namna mojawapo ambayo vilabu vinapata mapato. Kwa hiyo ukiangalia klabu kama Manchester United, ukienda klabu kama Barcelona, wote wana vitu vinaitwa Barcelona labda app, Manchester United app. Na sisi Simba kwa sababu hatutaki kubaki nyuma. Baba wa taifa alituambia Watanzania kwamba wakati wenzako wanatembea wewe unabidi ukimbie. Simba tumeamua kukimbia kwenda mbali zaidi na kuanzisha kitu ambacho hakijawahi kufanya klabu yote hapa Tanzania. Hii Simba app ndio itakuwa sehemu ambako washabiki wa Simba wanapata taarifa za vikosi ambavyo vinacheza kwenye mechi kabla ya wakati, kabla ya mechi haijachezwa, taarifa zote za usajili, taarifa za kuhusiana na namna gani unapata jezi, namna gani unapata kila kitu. Kwa hiyo ndio hiki ambacho tunakizindua leo, na ili kupata utamu wenyewe kujua Simba app itakuwa inafanya nini exactly, unajiungaje na Simba app, unapataje taarifa za Simba app. Naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Given Edward. Given Edward anatoka taasisi inaitwa My Elimu. Huyu ni guru wa masuala haya ya IT, amepewa mpaka tuzo na Malkia wa Uingereza, Queen Elizabeth. Ni mtu sio wa kawaida, ni kijana mdogo, anajua mambo vizuri. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kumkaribisha Given awapitishe wa Tanzania, awapitishe wana Simba kwenye kuonesha ukubwa wa klabu yao, kwa sababu leo tunaingia katika hatua ambayo mambo ya maneno maneno na kila kitu tunakuta tunatoka kwenye maneno, kwenye mdomo, tunaingia kwenye digital. Given, karibu.
Great, asante. Sijui nasikika vizuri? Naweza kuongea kutoka hapa, sio?
Au aje huku? Sasa pale ana laptop.
Nahitaji nifanye presentation hapa.
Yes, presentation atakuja hapa baadaye kama kuna chochote kile, lakini kwanza afanye presentation muelewe hiyo kitu ilivyo.
Sawa. Great, nashukuru Ezekiel. Nadhani jambo moja kubwa la kulielewa namna gani tumeweza kufikia katika hatua ya kusema twende na Simba. Moja ya jambo kubwa la kuzingatia ni kwamba Simba ni klabu kubwa Ambayo ina mashabiki mamilioni na mamilioni. Sasa kutokana na hilo, swali kubwa ambalo tulijiuliza na swali kubwa ambalo tumekuwa tukiliwaza kwa muda mrefu ni kwamba moja, asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba hawataweza kuingia ndani ya uwanja kuangalia Simba ikiwa inacheza, sio? Kwa sababu uwanja mkubwa tulionao unapokea mashabiki 60,000 na Simba ina mashabiki mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo swali kubwa likawa, tunawezaje kuwawezesha mashabiki wa Simba ambao hawapo ndani ya uwanja wakawa sehemu ya Simba, ambao wako nje ya Tanzania wanapata experience nzuri, wanapata updates sawa sawa na mashabiki ambao wapo hapa on ground. Sasa kutokana na hayo maswali mawili, ni maswali ambayo Simba imekuwa ikifikiria kwa muda mrefu, sio leo wala sio mwezi huu, ni kwa muda wa miezi kadhaa. Na ubunifu kama ubunifu kwa kawaida ni process, sio tukio. Sio hapa tunapokuja kuzindua app, ni process ambayo inafanyika miezi na miezi, utafiti ukafanyika, tukaongea na mashabiki, tukasema sasa ngoja tuingie kama Ezekiel alivyosema kwenye upande wa dijitali. Tukaanza na website ya Simba ambapo tulifanyia maboresho, tukaongeza vitu ambavyo mashabiki wanavitaka. Moja ya hivyo vitu kama mlikuwa mnafuatilia ni uwezo wa mashabiki kupiga kura ya mchezaji wa mwezi wa Simba ndani ya website. Na ni tukio ambalo lilikuwa sio tu Tanzania bali hata kuna kipindi ilikuwa imetrend hata Kenya kwa namna ambavyo watu wengi waliweza kushiriki. Baada ya hapo tukaendelea kupata maoni kutoka kwa mashabiki mbalimbali, lakini pia tukapata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba tuweze kwenda mbali zaidi. Na ndio hapo Simba App na vitu ambavyo vilivyopo sasa. Ninapokuja kwenye Simba App, ukiingia ndani ya app, kitu cha kwanza utakutana na screen ya kwanza ya kuambia uchague lugha. Baada ya hapo utakaribishwa, utaelezewa kwa vitu mbalimbali ni namna gani unaweza ukafaidika na app. Ukitoka hapo utaona sehemu ya kuingiza details zako, kujisajili na kulipia. Kwa vile Simba inazingatia mashabiki wake ambao wapo katika level mbalimbali, kiwango cha kulipia ni shilingi 2000 tu kwa mwezi, na unaweza ukaamua kulipia kwa mwezi mzima au kwa miezi 12 vile ambavyo utaweza. Ukishamaliza kulipia sasa utafika katika uwanja wa nyumbani wa app, ambapo ndani yake utaweza kupata matokeo mapya, utaweza kupata habari mbalimbali, na hii itasaidia kuondoa zile tunaita fake news, taarifa ambazo zisizo rasmi, kwa sababu taarifa zote za Simba utazipata ndani ya app. Pia utaweza kupata ratiba ya mechi mbalimbali ambazo Simba inacheza, lakini pia kutakuwa kuna jukwaa la mashabiki wenyewe kwa wenyewe kujuana. Kupitia hii app, shabiki ambaye yuko Dar anaweza kuinteract na kuwasiliana na shabiki aliyekuwa Kigoma, aliyekuwa Arusha, aliyekuwa Kenya, aliyekuwa Marekani. Lakini pia jambo jingine ni kwamba utapata details za wachezaji na taarifa zao ambazo unaweza usizipate sehemu nyingine yoyote. Jambo jingine ambalo tumeweka ni makundi au groups. Tumegundua kwamba wanasimba wengi wana magrupu ya WhatsApp, wana magrupu ya Telegram, lakini sasa unaweza mkakutana wote ndani ya magrupu ambayo yapo ndani ya app. So hivyo ndio basics ya vitu ambavyo vilivyopo. Kama nilivyosema, ubunifu sio tukio, sio leo peke yake, ni process. Na tumeanza hapa, tunategemea kwamba kwenda mbele tutaweza kuwafikia mashabiki wote wa Simba. Lengo ni kwamba hata shabiki wa Simba ambaye anatumia simu ya torch aweze kupata experience nzuri sawa na shabiki wa Simba aliyekuwa sehemu nyingine yoyote. Tuna madada zetu pale ambao wako available kama ukihitaji kupata guidance au ukihitaji tutorial namna gani unaweza ukajisajili. Utaona wamevaa t-shirts za Simba app, watajibu maswali yote uliyokuwa nayo. Baada ya hapo, Ezekiel, mimi naomba nikurudishie mic.
Asante sana Given. Sasa la kwanza, kwa wanasimba wote ambao mnaangalia hili tukio sasa hivi, tufikirie kila mwanasimba akiamua kulipa shilingi 2000 tu kwa mwezi kwenye hii Simba app, atakuwa ameisaidia klabu yake kiasi gani cha fedha? Atakuwa ameisaidia klabu yake kusajili wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa na Simba, kufanya klabu iende vizuri. Fikiria tu shabiki wa Simba unayemfahamu yoyote yule, kila mmoja akaamua kutoa shilingi 2000 kwa mwezi kwa ajili ya kupata taarifa sahihi na wakati kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa. Angalia.